Oh yes, habari, naitwa Dr. Mbilinyi na hii hapa ni Mbilinyi Online Academy. Sasa siku ya leo nimekuletea kitu kizuri sana ambacho kitaenda kukubadilisha wewe kwa asilimia 100. Kitaenda kukubadilisha asilimia 100 endapo pale ukawa umenisikia, lakini pia ukachukulia kwa umanani zaidi, lakini pia ukaamua kukifanyia kazi, basi ndipo kitaweza kufanya kwako kwa asilimia 100. Miongoni mwa tajiri mmoja ambaye anaitwa Algamish pamoja na tajiri mmoja anaitwa Alkaida. Hawa ni mtu na ndugu yake, yani ni mtu na ndugu yake kwenye upande wa biashara. Simaanishi kwamba wanashare damu au wanashare nini. Ni ndugu, ni kaka na dada. Algamish ndio tajiri mkuu, lakini Alkaida ndio mtoto aliyetoka kwa Algamish. Umeona? Hawa ni watu wawili. Umeona? Siku moja alipokuwa Algamish amemtembelea Alkaida, akamuuliza unataka kununua nini? Akasema nataka ninunue kanzu nyekundu, lakini pia ninunue na punda kwa ajili ya kutembelea. Algamish alicheka sana baada ya kuona watu wengi, watu baki huwa wanapendelea sana kununua vitu vya kawaida. Watu wengine huwa wanaita vikolokolo. Kwa hiyo sisi watu baki huwa tunapendelea sana kununua vikolokolo, umeona, na sio asset, umeona. Kwa hiyo akacheka sana, sema kijana wangu, naona utachelewa sana kufanikiwa. Akamwambia kwamba unaonaje utengeneze jeshi la watumwa wa dhahabu na wewe ufurahie karamu nyingi utakayoipata kutokea kwa hao watumwa wa dhahabu. Unaonaje? Najua unaweza ukawa labda bado hujaelewa kwa nini alimwambia hivyo. Anachosemea hapa ni kwamba unaoneje utafute wafanyakazi wengi, wewe wanakufanyia kazi, mwisho wa siku wewe uwe unafurahia mapato. Kwa hiyo hata wewe usifanye kazi peke yako, fanya kazi na wafanyakazi ili waweze kukuzalishia pesa nyingi, ufurahie kalamu yako.